Jubilee. Tuko naye mheshimiwa hapa Jeremiah Kioni katika studio zetu za Radio 47, amevalia kofia ya Jubilee akiwa hapa ndani ya studio zetu. Karibu sana mheshimiwa katika studio za Radio 47 asubuhi ya leo.
Nashukuru, asante sana kwa mwaliko wenyu.
It's good to have you here today.
Nashukuru sana. Mimi ni SG wa chama cha kitaifa, National Party.
Ndio. Okay.
There is a difference between a national party and a regional party.
Okay.
Yes.
Wewe ni SG wa National Party.
A national party.
Na sio kwa kujipiga kifua, but a national party, a party with 7.1 million members, a party that has run this country for 7 years, a party that has over 126 members of the county assembly, 33 members of parliament.
Nadhani mheshimiwa
Si jambo, sio kibarua rahisi. Twashukuru na tunasema shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Of course we want to grow our numbers. That is why we had our special NDC last week, because the numbers I've just given you are not reflective of our capacity.
Yes.
Miaka 3 tumefungwa kule kotini, having very many unnecessary court battles. Na sasa yale ni mambo ambayo tumeweka nyuma. We are now focused into the future. We have 2027 presidential, not presidential, we have 2027 general elections.
Yes.
Na kama vile kiongozi wetu alisema, kinara wetu alisema, ni kwamba tungetaka kuhakikisha kwamba katika every level we have fielded candidates. Kuanzia pale MCA mpaka kiti cha president.
Okay.
We want candidates all over.
When you talk about regional parties, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, we understand as a country that kuna sheria ya vyama.
Yes.
So you cannot be a party and you're a regional party. First of all, you can't just be a political party in the Republic of Kenya and you are a regional party.
Yes.
Lazima uwe na ufuasi katika mataifa.
Tangu nianze kufanya hizi
So tunaamini vyama vyote ambavyo viko nchini Kenya na vimesajiliwa na msajili mkuu wa vyama, basi lazima ni chama ambacho kiko na ufuasi Kenya hii.
Tangu nianze kufanya interview kwa hili jambo, sijampata mwingine ambaye akona kuelewa vile nimekusikia.
Naam. Naam. Naam.
Unapokuwa registered by the ORPP, lazima uonyeshane ya kwamba wewe ama chama chako kiko katika at least 24 counties.
Yes. Ndio. Yes.
So when you are registered, you are never registered as a regional party.
Party. Yes.
Na shida moja ambayo ilitukumba 2007 ni mambo ya kuwa na vyama vya ukabila ya sehemu fulani. Na ndio tukapitisha sheria ya 2010 na tukaweka kwa katiba. Na tukasema kwamba chama chochote ambacho kitasajiliwa lazima kihakikishe kiko na umaarufu wa zaidi ya wafuasi 1,000 in at least 24 counties.
Ndio. Counties.
Kwa hivyo nikisema we are national party is because we as a Jubilee, we are actually in the 47 counties.
Yes.
We have fulfilled the conditions of ORPP and we will be doing what is expected of a national party, which is to seize power 2027.
Kwa hivyo nakukosoa nikisema, ukisema kuna regional party.
Na hivyo haunikosoi mimi, unawakosoa.
Hakuna regional party.
Sio mimi, sio mimi, ni vile hujauliza hilo swali kwa wale ambao wanasema wewe kwenda tengeneza chama chako cha kwenyu na wewe cha kwenyu, alafu mkuje tukae kwa meza and we meet as regional warlords.
Naam.
Hiyo kitu hatuwezani naye Kenya hii.
Mheshimiwa, yani nikikusikia.
So nikisema vile nilikuwa nasema, nilikuwa nawakosoa wengi ambao wanasema sisi kama Jubilee, usiende huko, funguo iko kwa mfuko, hiyo area ni yangu.
Naam. Okay.
Those wa hii zone ni KANU. You remember those days, sijui kama mlikuwako katika mambo ya siasa, tulikuwa tunaambiwa zone hii, this is a KANU zone.
Ndio. Naam.
We do not want any opposition. Na watu walikufa. Miongoni mwao Kenneth Matiba. Wajua alipigwa, akaletewa, akawekwa kwa shida kubwa na viongozi wengine ambao wanatafuta umaarufu siku ya leo. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe kati ya wengine walikuwa wanatetea multi-party democracy.
Mheshimiwa.
Sasa tuko nayo, lazima tuisherehekee, lazima tuhakikishe kwamba kila kuchao tunawakumbusha wale ambao ni kama wamesahau. Tulipokuwa tunafanya jambo la NADCO, jambo moja ambalo tulihakikisha limeandikwa pale ni fidelity to multi-party democracy. Kwa nini?
Wakati ule chama cha Jubilee kilikuwa kimevamiwa na wale walioko serikalini leo na wale pia ambao walitoka kwa serikali.
Naam.
ODM vile vile ilikuwa imevamiwa. ODM waliona ni vizuri waende wakalale na wale walikuwa wamewavamia. Sisi tungali tumekaa kidete na tumekaza mwendo.
Mmekaa kidete. Maybe
Yes, na tumekaza mwendo.
kwa faida ya msikilizaji, bwana SG, ndio aweze kukuelewa vizuri. Utaka gazeti? Ndio aweze kukuelewa vizuri.
Yes.
Umetuexplainia na ukataja Jubilee kwamba ni national party pale vile, na ukasema kwamba kuko na regional parties. Maybe kwa msikilizaji ndio aweze kuelewa vizuri, maybe do you have examples of regional parties?
No, I have no examples of regional parties.
Hauna example ya regional parties?
Na mimi siwezi kwa sababu hilo sio kazi ambayo inafaa mimi mfanye.
Okay.
Regional party ni ukisikiza na ukienda katika zile YouTube na wengine, utawasikia viongozi wengine wakisema mambo ya kuwa na chama chako kutoka sehemu ya kwenyu. Wao waite waulize regional party, what does it mean?
Maanake nimekusikia, unajua nimekunukuu kwa kusema kwamba national party, lakini kuko na regional parties.
Regional party.
Maybe nikaona maybe wewe kama SG na wewe mtu ambao ni mkomavu katika siasa za hapa nchini Kenya, maybe wewe ndio kuko na examples za regional parties.
Mimi sio mimi.
So you don't have.
Mimi nilisema Jubilee is a national party.
Naam.
Na nikawapa mfano na ni kama kwa like cautioning you that we have no room for regional parties in this
Yeah.
Parties, ndio.
country. Na wale ambao wanaingia siasa za opposition ama za mpinzani wakifikiria kwamba kuna regional parties, kwa sababu nimesikia matamshi ya wengine, wajue that is unconstitutional. Na sisi wote tumeapa kuhakikisha kwamba tunailinda katiba yetu.
Okay.
Na pia tunaipa nafasi ya we allow the constitution to grow,
Sasa swali ambalo nitakuuliza.
Ndio.
to make sense kwa maisha ya watu.
Mheshimiwa Jeremiah Kioni.
Mimi langu, ukitaka kuniuliza swali lolote, niulize swali la Jubilee.
Nauliza swali la Jubilee sasa hivi, Mheshimiwa Jeremiah Kioni.
Yes.
Kwa sababu umesema you are a national party na umesema kuna vyama vingine ambavyo ni vya regional party.
Yes.
Does Jubilee plan to go it alone in the 2027 elections, ama Jubilee pia itatafuta marafiki wengine? Na kama itatafuta marafiki wengine, hao marafiki wengine hawatakuwa regional parties, watakuwa ni national parties.
National parties.
So Jubilee inapanga, inaongea na vyama vingine?
Matamshi yake mwenyewe, kinara wetu alisema ya kwamba sasa sisi tuko na nafasi ya kujimudu kuhakikisha kwamba tuko tayari for 2027 elections na tutaungana na like-minded political parties, na kama haiwezekani we can also go it alone.
Ndio.
In any case, when we went for
Okay.
Are there political parties you're talking to?
registration, many, by the way, in the course of the week utaona tumekutana na vyama vingine 12 ambazo zingetaka wao wako katika ile wanaita haki coalition, wakitaka kufanya kazi na Jubilee.
Okay.
So those 12 parties are not regional parties.
Na I don't qualify a party as a regional party. I qualify a Jubilee as a national party.
Okay.
But you know there are other regional parties.
No, I have heard others say so. So those others who have said so, waulize lile swali. Mimi niulize lile nimesema national party.
Okay.
All right.
Usijaribu kuniweka kwa mtego yenyewe. Unajua kuna wengine walikuwa wameweka mitego, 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 mitego.
All right.
Usiniweke kwa hizo mitego sasa.
Hivi nani unamzungumzia mheshimiwa?
Mimi niko katika national party inaitwa Jubilee.
Unamzungumzia nani mheshimiwa?
Aya, mheshimiwa.
Maanake ngoja kidogo.
Hapana.
Mheshimiwa unaongea ni kana
Unajua nimekuja breakfast show.
Breakfast 47.
Yeah, 47.
Naam.
And hata nyinyi mnasema mko katika 47 counties.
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 Alafu sasa mambo vita iko wapi? Hamkusema mko 43 counties.
Wacha tutoke.
Kwa hivyo mimi nafurahia nyinyi mko 47 counties.
Leza. Counties.
Counties.
Sisi pia tuko 47 counties.
Counties.
Vita iko wapi?
Okay.
Sisi na nyinyi madugu bwana.
Wacha basi tutoke katika upande wa maanake kana kwamba hutatujibu. Onekana kuna mtu unamzungumzia lakini unamjua wewe mwenyewe.
Hapana, mimi siwezi, siamuki asubuhi kuwazungumzia watu, nawazungumzia mambo.
Ndio. Yes.
Okay. All right. Sawa.
Mheshimiwa, kuna utafiti umetoka majuzi, nilikuwa naangalia ule utafiti nikaona kwamba unaonesha umaarufu wa vyama.
Nawazungumzia mambo. Na ni vizuri ujue ulifanyika wapi, ulifanywa na kina nani na nia yao ilikuwa nini.
Sasa mheshimiwa, hata sijakuuliza swali.
Endelea. Endelea. Unajua sisi hatujakuwa kwa siasa kwa miaka 3. Sasa tunaingia kwa siasa.
Inaashiria kwamba umeuona ule utafiti. No, Jubilee imekuwepo kwa miaka mingi, imetawala kwa miaka 7.
Miaka 3 tumekuwa tumewekwa kotini.
Lakini Jubilee imekuwepo.
Na wale ambao walituweka kotini, we never bothered with media interviews. This is my first time kwa hii show, na nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
It is my first time to now come and say we are here as Jubilee.
Naam.
Bring it on, bring it on and don't think you can bully us.
Okay. All right.
Sisi ndio tulikuwa chama cha kwanza kutekeleza katiba ya Kenya 2010.
That
Wengine wote wanafanya experiment.
Okay, mimi nataka tuende pale katika special NGC ambayo imekuwa conference.
Yes, National Delegates Convention.
Mimi nataka niangalie the sitting arrangement ya hiyo siku.
Na kabla ya sitting arrangement, we are the only party since 1963 kuwa na NDC mara tatu in 4 years.
Ehe. Ndio. Ndio. In 4 years.
Actually in 3 years.
Nataka niangalie sitting arrangement. Maybe ni swali ambayo pia msikilizaji anajiuliza kwa hivi sasa.
Na every time lazima uweke sitting arrangement ya kwanza, ya pili na sasa hii ya tatu.
Okay. Ndio. Ora hii ya tatu. Sasa tuzungumzie ya tatu ambayo ni recently.
Lakini lazima ukumbuke ya kwanza ilikuwaje.
Okay. Aliketi mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta.
Yes. Yes.
Alafu pale katikati kulikuwa kuko na meza. Alafu upande wa kushoto kama sijakosea pale vile wa mheshimiwa, ushaona?
Kwa nini hauanzie anzia na mkono ya kulia?
Ushaona?
Kulikuwa nani mkono ya kulia?
Mkono wa kulia. Mimi nataka niangalie mkono wa kulia pale Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kulikuwa na meza katikati, alafu Mheshimiwa Daktari Fred Matiang'i.
Yes.
Ushaona?
Yes. Huo ulikuwa mkono gani?
Ili mkono wa tukuketi vile tumefesi upande huu ni mkono wa kushoto.
Wa kushoto.
Na mkono wa kulia kulikuwa nani?
Mkono wa kulia tukiketi vile tumeketi kwa hivi sasa ni Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta.
No, mkono wa kulia wa Rais Muigai
Ushaona? Mkono wa kulia wa Rais Muigai.
ilikuwa nani?
Wewe. Ushaona?
Haya, endelea.
Nataka niangalie ile sitting arrangement. Sitting arrangement. Bila shaka mkiketi vile huwa mnaketi kulingana na protocol, si ndio?
Yeah. Yes.
Maybe Daktari Fred Matiang'i position aliketi pale vile, aliketi kama position gani? Kwa heshima, yani kwa msikilizaji ndio aweze kuelewa vizuri.
Mimi mambo mengi pale, na we uliza swali tu hapana, napeleka mimi huko, unapeleka mimi huko Nyahururu, unapeleka huko Kitale, alafu narudi hapa Nairobi.
Ehe. Basi wewe pia nijibu vile ambavyo nimekuuliza. Wewe nijibu kulingana vile ambavyo nimekuuliza mheshimiwa.
Ukweli wa mambo ni kwamba Fred Matiang'i na yeye mwenyewe amesema kwa kinywa chake alikuwa ameifanyia kazi Kenya hii katika serikali ya Jubilee miaka 10, na umaarufu wake, yale ambao ameyatenda, Wakenya wote, wawe ODM, wawe UDA, wawe hiyo ingine na hiyo ingine, unajua wanaelewa na wanamtambua na wanampa hiyo heshima.
Ehe. Ndio. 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 Okay.
La pili ni kwamba katika serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, yeye alikuwa cabinet secretary, sio wa kawaida, lakini you remember there was an executive order ambayo ilitolewa na akakuwa yeye ndio anashare cabinet subcommittee, na hii executive order ilitolewa wakati William Ruto ambaye alikuwa makamu wa rais wa Uhuru Kenyatta aliamua kutangatanga Kenya hii na kuachana na ofisi yake.
Ndio. Exactly. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo lazima kazi ingeendelea.
Ndio.
Mheshimiwa Matiang'i alifanya hizo kazi.
Ndio.
Na kule tulipokuwa katika NDC, katika ranking ya wale ambao wamebebea, kulikuwa na kipindi aina hiyo zamani, sijui ni kama ni kwa KBC,
Ndio.
Ndio.
wale
Waliobobea.
Waliobobea.
waliobobea kitu kama hiyo.
Ndio. Ndio.
Hauwezi ukamuondoa Matiang'i kwa wao. Mwenye amekuwa mbele yake ni Uhuru Kenyatta.
Ndio. Ehe.
Namba mbili kwa hiyo kongamano lote ni Mheshimiwa Fred Matiang'i.
Ndio. Tupe position yako. Wewe ni SG.
Naendelea.
Ehe.
Si umesema mkono ya haukuangalia mkono ya kulia.
Ndio.
Kama ungeuliza mkono ya kulia nitakwambia hiyo ya pia nilikuwa nimekaa pale kama nani.
Ndio.
Naam.
Na pia Matiang'i is a member of Jubilee Party.
Ndio.
We are very proud as Jubilee members of our track record. If given an opportunity, we will even do better than we did that time.
Okay.
Na mwenye alitusaidia kufanya yale ni Uhuru Kenyatta na Fred Matiang'i.
Ndio.
My Fred Matiang'i is a member of Jubilee Party.
Okay.
Na yeye ako pale kama member wa Jubilee Party.
Ndio.
Ya tatu, matamshi yake mwenyewe amesikika akisema anataka kuwa rais wa Kenya hii.
Ndio. Exactly.
Mtu akisema anataka kuwa rais wa Kenya hii, hauwezi ukamweka huko row ya 48, unamleta hapa mbele akae na wengine, lakini lile lilitupeleka kule ni mambo ya Jubilee kuhakikisha kwamba tumelainisha katiba yetu, iweze kuhakikisha kwamba kama ni yeye anataka kuwa rais, kama ni mimi ninataka kuwa rais, sisi Zile shida ambazo tulikuwako nazo tukapelekwa kotini, haya mambo yote tumeyarainisha.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo Matiang'i alikuwa pale.
Kwa hivyo ni member tu.
Hata ukiangalia pande nyingine yangu ya kulia, unajua unaangalia tu mkono ya Rais Uhuru.
Ndio. Okay.
Kwangu mkono ya kulia kulikuwa Mheshimiwa Francis Kimemia.
Ndio.
Alikuwa pale.
Ndio.
Yeye pia hukumuona amewekwa kule nyuma, kwa sababu tunaheshimu watu ambao wamefanyia Kenya kazi hii na watu ambao Wakenya pia wanaheshimu.
Ehe.
Mheshimiwa,
Unajua hata Biblia inasema usije ukapuuza ambao wameinuliwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kwa hivyo alikuwa katika capacity tu kama member wa Jubilee.
Alikuwa pale kama member wa Jubilee who has performed exemplary well and whom we are proud of as members of Jubilee for his track record, and one of the people within Jubilee who would want to become presidential
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
one of the people unamaanisha nini, mheshimiwa?
candidates, ya kwamba we have not crossed.
So are there other people who want to be presidential candidates under Jubilee?
And I am here I'm calling on even Gen Z to bring their applications.
But at the moment there are no other people.
None has applied. Kama kungekuwa mwingine angekaa pale next to Matiang'i.
There is only one.
Okay.
Yeah, kwa sababu chama chetu is a party of order.
So at the moment he's the only person at Jubilee.
Kwa hivyo
For now, he is the only person who has asked for to be a member of Jubilee who has asked to be a presidential candidate. Now we are happy with his application. Actually, very happy.
to clear the airwaves ambazo kuna tetesi mingi ambazo zimekuwa zimesikika zikisemekana, na kwa sababu wewe ndio uko na usemi, yani unaweza kuzungumzia chama cha Jubilee. Maanake kuna tetesi ya kwamba huenda maybe ule mkutano ilikuwa ni kumpatia mamlaka na madaraka Daktari Fred Matiang'i kuweza kuongoza chama cha Jubilee na at the same time pia kupeperusha bendera ya Jubilee katika uchaguzi ujao wa 2027. Unaambia nini Wakenya?
Mimi nafurahia yale umeyasema, kwa sababu hata wewe kulingana na matamshi yako unamtambua.
Ndio. Ndio.
Hataki si mtu ambaye unabeba kama madisi kwa soko kuuza.
Ndio.
Yeye mwenyewe anatambulika Kenya mzima. And when you have that kind of a person in your party, you are very proud of those kind of Kenyans in your party. You do not want rapists in your party. You do not want murderers in your party. You want people Kenyans respect, because once you have them, your party is also respected.
Okay.
Kwa hivyo kuwa na Matiang'i pale ilikuwa furaha yetu kubwa, kwa sababu tumekuwa na NDC zingine ambazo hajawahi kuhudhuria.
Ndio.
Lakini sasa kitofauti na zile zingine, leo amehudhuria na mwenyewe amesema he would want to be a presidential candidate wa chama. Kwa hivyo ile siku haikuwa siku ya kumzindua.
Okay.
Ile siku ilikuwa siku ya kuhakikisha kwamba chama chetu kiko tayari kuhakikisha kwamba wale wanataka viti, iwe ni MCA mpaka president, kiko sawa, kiko tayari, we have a platform for them to use.
Okay. Ndio. Ndio. Okay.
La pili, Mheshimiwa Matiang'i, wewe mwenyewe umeongea mambo yake.
Ndio.
Yeye he does not even need our endorsement as such. Mwenyewe endorsement yake ni kazi aliyoifanya na kuweko kwake kule ndio kumezua utata Kenya mzima, kwa sababu akasema, hey, huyu akisema anataka hiki kiti alafu atumie chama cha kitaifa kama Jubilee, wengine wote watakuwa kule nambari 9 wanakimbia.
Okay.
And that is why kila mtu saa hii ni Matiang'i tu, ni Jubilee, ni Matiang'i, ni Jubilee, ni Matiang'i, ni Jubilee, ni
Okay.
Hapo katika Matiang'i na Jubilee, mheshimiwa, nataka nikurejeshe nyuma kidogo na kuomba tu kwa heshima zote, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba huu utafiti tutaulenga tu.
Matiang'i, ni Jubilee, ni Jubilee, ni Matiang'i. Yes, ndugu.
Ni utafiti wa TIFA ambao umefanyika.
Utafiti wa TIFA,
Unaonyesha kwamba kuna kupungua kwa ufuasi wa vyama ama kuna kupungua, yani Wakenya wamepunguza ufuasi wao kwa vyama ambavyo vimekuwepo kwa muda mrefu, sio chama kimoja. Imeonyeshwa pale kwa mfano katika UDA backing yake imedrop from 38% to 16%. Katika ODM imedrop from 32% mpaka 13%. Katika Jubilee imedrop kutoka 5% mpaka 3%. Alafu ukiangalia pale wanasema chama ambacho kimepata ufuasi mkubwa kwa ghafla ni DCP ambayo hiyo imepanda ikafika 9%. Sasa hivi ukiangalia utaona UDA ikiwa 16, ODM ikiwa katika 13, DCP iko katika 9 na Jubilee iko katika 3. What do you think is happening ambayo inafanya kwamba Wakenya wanapunguza ufuasi wao kulingana na utafiti kwa vyama ambavyo vimekuwepo kwa muda mrefu?
jambo la kwanza sijui ni akina nani walifanya ule utafiti.
TIFA. TIFA.
Na pili ujue Wakati unaenda kufanya utafiti inakuwa na nia, we want to know the sample size na ilifanywa wapi, ilikuwa wakati upi. La pili ni kwamba mimi naweza nikazungumzia mambo ya Jubilee. Ni kwamba sisi tumekuwa hatuko katika mambo ya siasa. Imekuwa mimi tu naniona nikitetea Jubilee peke yangu kwa miaka 3 katika press conferences kila pahali, imekuwa mimi tu na kofi yangu. Kwa sababu gani? Wale ambao walikuwa waitetee Jubilee, wale ambao walichaguliwa kwa chama kwa tikiti ya Jubilee, wale ambao walikuwa nominated kwa tikiti ya Jubilee, walifanya kazi ya kuitetea UDA na wakaachana na Jubilee.
Yes.
Na pia wakafanya bidii kuhakikisha kwamba kila wawezalo waone kama wakisaidiana na wengine, walikuwa wanajaribu kuona kama wanaweza iziba, bury Jubilee.
Ndio.
But on the 26th of September this year, this month this year, at our special NDC, we made it loud and clear ya kwamba Jubilee is there to stay and to play politics kama chama kingine.
So unaweza kusema kwamba hiyo drop ilitokana na kule na zile kesi
Drop yetu lazima iwe ilitokana, kwa sababu kama mko na migogoro kwa chama, wanachama hawafurahii, they become disinterested.
ndio, Okay.
Pia kama hamchezi siasa ambazo zinatakikana kuchezwa na chama chenyu wakati huo, na wakati huu kama Jubilee ilikuwa tufanye mambo ya opposition, sio tu kwa mabarabara, but on the floor of the house.
ndio,
And our own members betrayed us by going to UDA. Wakenya na wafuasi wako hawafurahii. So I am not
disputing.
No, sisemi ya kwamba hii ni mambo, I am not certifying, I'm not confirming that those polls are accurate.
Okay.
But I'm saying I have reason to believe that we have work to do in Jubilee to get back to where we were 10 years ago.
Okay.
Na ndio tunafurahia kuwaona mawaziri kama yule Mheshimiwa Matiang'i. Tunafurahia kuwaona mawaziri wengine ambao utawaona wakionekana kwa, najua wamekuwa wakina Mucheru wameniambia wao wako tayari kusaidia chama na njia zozote zile.
Mheshimiwa, tumeona
na wengine ambao utaendelea kuwaona.
Okay.
Watu ambao walikuwa wameenda chini kwa sababu hawapendi migogoro.
Ndio.
Lakini wako na furaha kwa track record.
Okay.
Utaiona juzi nimekuwa kule Murang'a.
Ndio.
Machakaya mnaita nini? Maombolezi. Wa jamaa alituacha na siku ya leo. Na nikaongea na watu, na unaona tena pahali tulikuwa sio pahali tuko. Watu wameanza kuoneshana mapenzi yao kwa Jubilee. Wakisikia mambo ya Jubilee wameongea, tuliongea mambo ya Rida mama kule, na wakasema kusema ukweli, mama wamelala hospitali hawaachiliwi, wengine wamekufa, watoto wamekufa, kinyume na vile kulikuwako nyakati zake za Jubilee.
Naona kuna swala lingine hapa ambalo mheshimiwa majuzi, sio majuzi sana, ila kwa si mara moja ama mara mbili, nimemuona kiongozi wa chama cha DCP ambaye ni former deputy president Rigathi Gachagua akiwa anamuita former president Uhuru Kenyatta my big brother, akiwa anamuita my big brother, na akiwa anasema kwamba huyu ni ndugu yangu, na hata kuna wakati akiwa anaomba msamaha kabisa,
hata alimuita mtoto wetu.
Mtoto wetu kabisa. Akawa ameonesha ishara za kuleta uwiano kati yake.
Alafu mara moja tu katika hiyo hadithi akamuita Red Wheelbarrow.
Red Wheelbarrow.
Sasa endelea na swali yako.
Ambao
Sasa mheshimiwa, nataka kuuliza, kuna uwezekano wowote wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kufanya kazi na chama cha Jubilee, DCP kufanya kazi na Jubilee?
Jambo la kwanza ni vizuri uangalie sana sana undani wa DCP.
Ndio.
Mimi niliangalia juzi na nikashangaa kuona ya kwamba hawajamuorodhesha Gachagua kama kiongozi wowote wa DCP. Ukitaka nikupe hiyo Kenya Gazeti iko hapa. Hayuko pale kama official wa DCP kwa njia yote ile.
Okay.
Mwenyewe muite muulize ni kwa nini. Kwa hivyo ukisema DCP na Gachagua, he is Not a party leader, and he is not the only, the top leader in that party is Malala.
He's not a party leader of DCP?
Gachagua's name is nowhere. Hana jina yake haija igizwa kwa rekodi yote kule katika ORPP. And I will leave you with the Kenya Gazette notice.
It is here.
Okay.
All right.
Kwa hivyo lakini sijui, sisemi mimi sisemi, ni
Swala la
Ndio.
kusoma nilisoma.
okay.
All right.
Kwa hivyo ukisema yale mambo lazima ujue unatuambia nini. Hata sisi tukiangalia tunauliza, ala, unatuambia party leader na hauko kwa hii, ni mchezo gani unatucheza?
Kuna uwezekano wa kufanya kazi pamoja?
Kwa nini watu wasifanye kazi pamoja? Kama we kazi ambayo iko area hii ni ya kuchimba mtaro ili maji ifike kwenyu, na we umeanza mtaro pande ya chini na mwingine anachimba pande ya juu, si hiyo mitaro ni kazi mnafanya pamoja?
Ndio.
Chimba hiyo mtaro maji ifike kwenyu. Lakini sio lazima ati tukae na tukule na wewe kwa sababu ati tukue tunafanya kazi pamoja.
Okay.
Lakini chimba hiyo mtaro. Ile kazi tuko nayo saa hii ni ya kwamba Wakenya wamefinywa ile mambo yanafanywa na UDA. Wakenya wengi 90 95% hawafurahii. Ilikuwa 99%, ni kama imekuja 95%, 95%.
Okay.
Hawafurahii. Na kwa sababu hiyo ndio ukasikia tukisema kwamba sisi katika Jubilee we will play our role as opposition party even as it was envisaged by the Azimio document.
The story nzima ambayo umeileta hapo ni swali tulikuwa tukuulize, lakini kwa sababu umeileta wacha tukuulize. Red wheelbarrow ni kumaanisha kwamba anamaanisha Gachagua anamaanisha kwamba nyinyi chini ya maji mnafanya kazi na serikali.
Ungemuuliza kwa nini anatusukuma kwa serikali? Kwa nini anatufukuza opposition?
Mbona una Alright. Kwa nini unafikiria maybe aliamua tu kuamka tu na kusema kwamba hii Jubilee inafanya kazi na Mheshimiwa William Samoei Ruto?
Hiyo ni kwa sababu gani? Pengine wanamuogopa Matiang'i.
Okay.
Wanaona umaarufu wa Matiang'i ukiingia katika opposition hawana nafasi. Why are they forcing us out of opposition? Kila kuchao wanaamka tu kutufukuza opposition. Hiyo ni swali wajibu, sababu sisi hatuelewi.
Wewe pia ulisema kwamba yeye anatumika na serikali, ni project ya serikali.
Mimi sijui, nilisikia mdomo yake ati vijana walisema I should bring Joshua. He is called Joshua. Na wengine ambao walikuwa katika hiyo room wakuje wenyewe waseme vile walisikia akisema. Unajua ni tofauti ukisema na wengine wakikusema.
Kwa hivyo ulisema tu kwa sababu ulimsikia mtu mwingine amesema, lakini hauna ushahidi wote kama ni project ya serikali.
Walisema, nilisema kwa sababu niliambiwa na nikaona kama kuna kidogo ukweli, sababu wanapatiana masaa, siku, sehemu na mambo kama hayo. Lakini ni jambo sasa ningetaka kuliachia wale jamaa wa Narok.
Okay.
Hiyo mimi naendelea, Wakenya pia waangalie na uniambie, kwa sababu kuna maswali unajiuliza. Ama ulikuwa unataka kuuliza swali gani? Sijibu ile hujauliza tena.
Ndio hilo hilo tu, tuko tu hapo tu katika kwamba
Gani?
Hilo.
mnafanya kazi na serikali.
Sisi tunafanya kazi na serikali.
Yes.
Sisi hatufanyi kazi na serikali. And we are not going to work with this government. However much some people in the opposition wengine wangetaka kutusukuma kule, lakini ni kwa sababu sio ati tuna ni jambo lingine, ni kumwogopa Matiang'i.
Okay.
Matiang'i, they can't bully Matiang'i. Wamekaa kwa ofisi ama kwa boardroom namna hii, wengi wao wakimwambia Matiang'i, don't come with Jubilee, don't come with Jubilee, don't become a member of Jubilee, don't run on Jubilee. If you run on Jubilee, you'll become our enemy, you become our opponent. Wale wale ambao wako katika upinzani. Na the question is this, na wa Mandela, Nelson Mandela, sijui niseme nini kwa Kiswahili, lakini auliza kwa Kizungu, how arrogant are they that they should choose who should be our friends and who should be our enemies?
Ndio.
Yani hiyo ni sijui arrogance na Kizungu ni nini?
Naam, naam.
Yes, ni na Kiswahili ni nini? Ni how arrogant can you be? Lazima unanichagulia marafiki na unanichagulia chama ambacho mimi nitumie, na mimi kama Fred Matiang'i sikukuchagulia DCP wala DP ama Wiper Patriotic kama lingine. Nilikuwa kubali ulivyokuja na ulivyo, na nikakubali kufanya kazi na wewe. Na mimi nikikuja unaniambia do not come with that party. Hayo ni mambo ambayo haioneshani heshima kwa huyu jamaa, lakini pia ni kama pia kuna kumuogopa na njia kubwa sana.
Shikilia hapo, tunarudi na short while.
Na wanamuogopa kwa sababu gani? Utafiti ujao ama utafiti wa ukweli utakuonyesha hata hapa tukifanya polling saa hii tuko watatu, ninajua wawili kati yetu Wako kwa Matiang'i. Naona kama ni watatu, lakini naona wawili kwa kati yetu wako. Hiyo sasa tumefanya utafiti already hapa kwa hii room kidogo hii.
Shikilia, tunarudi na short while. Mheshimiwa Jeremiah Kioni, Secretary General wa Jubilee, msikilizaji ndani ya Gumzo 47.
Radio 47 hapa ndipo. Mheshimiwa amesema kwamba kwa miaka 3 mmekuwa mko katika bugdha bugdha ya kotini na kadhalika, na kwa hivi sasa umesema kwamba mambo yametulia katika chama cha Jubilee, na kwa sababu mambo yametulia katika chama cha Jubilee, unaashiria kwamba kwa hivi sasa mnaingia kiwanjani sasa katika siasa, na kwa kuingia kiwanjani umetuelezea kwamba chama cha Jubilee kitakuwa na candidate katika kila position kuanzia uraisi mpaka MCA.
Yes.
Does it mean tutaona katika by elections zile ambazo kwa hivi sasa zinapangiwa kufanyika hivi karibuni?
Jambo la kwanza ni kwamba kuna by elections ni kweli zinafanyika hivi karibuni,
Ndio.
Naam.
na vile wenzetu katika opposition seems inaonekana hawakuelewa ni kwamba sisi wakati tulikuwa katika hayo marubano, kuna zile organs za chama ambazo zinatakana kuweko ili uhakikisha kwamba yale yanafanyika nyinyi pia mmehusishwa.
Ndio. Ndio.
Ni wiki jana tu tumeweza kutengeneza National Elections Board, na ili waweze kujaribu kuona ni yapi wanaweza wakafanya kwa mambo ya by elections, hata kama tumefika tumechelewa.
Okay.
Kwa hivyo hilo ni jambo nitaweza kulijibu vizuri baada ya kukutana na wale ambao tumeweka wiki jana katika National Elections Board ambayo inaongozwa na aliyekuwa kinara wa ORPP anaitwa Rusi Domo.
Okay.
Ako na umaarufu wa kutosha na kuhakikisha kwamba nomination processes zote zetu zinafanyika kiwazi na pia kuyatatua yale ambayo tunapatana na yao.
Kwa hivyo hauko sure kama mtakuwepo.
Kwa hivyo tutakuweko, lakini kwa sababu tuko na aspirants kila pahali lakini mimi ningetaka kusema kwamba kwangu mimi hizi by elections umaarufu ama maana yake kubwa sio ni nani atashinda nani atashindwa.
Ndio. Ndio.
Maana yake kubwa ni kuanza kuangazia mambo ya IEBC.
Okay.
Okay.
How prepared are they? How likely are they to manage our elections well? Shida zile wako nazo ni zipi?
Ndio.
Na mi najua pia wao wanazitumia hizi kama a pre-run ya kuhakikisha. So I will be focusing more kuona vile IEBC nafanya,
Ndio.
All right.
lakini nataka kukuhakikishia kwamba matokeo ya uchaguzi huu wa by elections ambao utakuwa kwa 27th November haitakuwa na mwelekeo yote ule. It will have very little influence kwa matokeo ya 2027.
Okay.
And watch my words and this
Nahisi
All right.
space.
ni kana kwamba bado hujanijibu. Kwa hivyo Jubilee haitakuwepo.
Tutakuwepo,
Mtakuwepo.
Mtakuwepo katika by elections.
lakini sio katika by election, sio zote.
All right.
Tutakuwa na zile ambao Wakenya wenyewe wanataka kuwania. So we will help them.
All right.
But vile sisi tungetaka kufanya kama chama, I am telling you we will not be able to get to our level of performance, kwa sababu hizi vitu I think one of the deadline is the day after tomorrow.
Okay.
Kwa hivyo we have not, tumekuwa tukijaribu kuhakikisha kwamba we have organs za kuwasaidia watu, lakini
Okay.
Hebu nikuulize.
tuko na aspirants hapa na pale, wale ambao tutakuwa na wao kufika tarehe 2, we will try and work with them and help them and to ensure that even if you go to a competition kushida,
Naam.
Okay.
Yes.
we will want to go into this competition kuhakikisha kwamba pia tuna shida, lakini zaidi tuko ndani yake.
Umesema kwamba kwa hivi sasa pia mko na mazungumzo pia na like-minded people ambao mngelipenda kuingia nao katika coalition.
We will have mazungumzo.
Mazungumzo na wao.
Tutakuwa nayo, si ati tuko nayo, kwa sababu sasa sisi wenyewe tunatengeneza nyumba yetu,
Ndio, mazungumzo. Ndio. Alright.
Okay. Kuna bwana
lakini tuko na vyama ambazo tunaanza kuketi na wale na wanatuelewa sasa, na sisi pia tutakuwa na uwezo wa kuongea na wao, na pia tuko na authority ya
Ndio.
yeah.
kuongea na wao.
Mkiwa
Kuna watu wanauliza maswali katika SMS. Mheshimiwa Paul Sudi wa Nairobi anauliza, Jubilee wako tayari kushirikiana na upinzani kusimamisha mgombeaji mmoja wa urais?
Na niseme kwanza
Na kuna mwingine anasema pale, Alan Itevete, maoni yangu Jubilee iungane na DCP ndio upinzani ukuwe na umaarufu, Wa kupata kura mwingi zaidi. Nataka niliongelee hili swala la wapinzani wamekuwa wakisema kwamba tutashirikiana kwa pamoja kutoa mgombea mmoja. Nakumbuka kuna wakati hata wakawa wanasema kati yetu mimi, Matiang'i, Kalonzo, Martha Karua na wote kwa ujumla wangetaka kutoa mgombea mmoja pale. Bado situation ni hiyo hiyo, Matiang'i yuko katika hicho kikosi cha kutoa mgombea mmoja ama hii hali imebadilika?
All the time jambo la muhimu kwa opposition ni kuwa na kiongozi one candidate. Na hilo ni jambo hata sisi ukisikia tukisema we want to sit with like-minded parties, ni kwamba hata tulipokuwa tunatengeneza Azimio ilikuwa kutafuta one presidential candidate.
Ndio.
Yes.
Kwa hivyo hilo ni jambo sisi tuko pale, lakini la muhimu ni hili, mtafikia uamuzi huo kwa njia ipi?
Okay. Okay.
Ni sisi watatu kukaa hapa tupige kura sisi watatu, ama ni kuuliza pia Wakenya kule nje wawe na kiti katika hiyo nyumba yenu?
Kwa hiyo kama ni sisi watatu utakataa, mtakataa kama Jubilee.
Kwa sababu mimi nitafurahia kuwaona Wakenya wakihusishwa, kwa sababu 2022 tulikaa kwa nyumba watu wachache tukatokezea na Raila, na ikakuwa gumu sana kuuza mzee Raila. Kama tungewahusisha Wakenya, huenda ikawa wangetokea na mtu fulani ambaye angeshinda Rais William Ruto.
Tulikuwa tunaangalia lile swala pale, ukasema kwamba njia ni mbili. Kuna njia ya kukaa katika meza ya mzunguko watu waamue kwamba huyu ndo atakuwa mgombea wetu, na kuna njia ya kuenda kwa wananchi na kusema wananchi wamesema huyu asimame kuwa mgombea wetu. Na ukatoa mfano wa 2022 kwamba mlikaa katika meza ya mzunguko mkasema Raila ametosha kusimama. Ehe, endelea Mheshimiwa Jeremiah Kioni.
Mwishowe tukajikuta pale kumuuza ilikuwa kazi mzito.
Ndio.
Na umesikia wengine wakisema kupatisha Raila mlima ilikuwa impossible. Pengine tungeuliza Wakenya wangetuambia kitambo ya kwamba msipitie hapa, jaribuni hapa.
Okay. All right.
Na pale tulichezwa ama William Ruto alicheza vizuri kutuliko.
Okay.
Yeye mwenyewe hakuenda kwa meza ya mzunguko. Alienda kwa raia na akapatiwa mandate na raia, na akakuja kwa wale ambao walikaa kwa meza ya mzunguko kushindana na sisi. Na yeye alikuwa amejitayarisha zaidi kuliko sisi. Hii meza ya mzunguko
Hamuitaki tena.
sina shida naye, lakini I want to tell you, Stephen Kalonzo Musyoka signed the coalition ya Azimio in April of 2022.
Okay.
Uchaguzi ni August.
Okay.
Utashinda namna gani jamani?
Okay.
Wewe ujiulize kwa kichwa yako. Hapana niulize kuniangalia, ujiulize kwa kichwa yako.
Ndio.
Miezi 4 ndio utatumia kufanya campaign ya huyu ambaye mmeamua April 2022. Jambo la kwanza.
Okay.
Yule ambaye mnashindana naye amekuwa uwanjani tangu 2020, 2017 akitafuta kiti ya 2022. Utamfikia namna gani kwa miezi 4? La pili, kwa hivyo hilo ni jambo moja lazima tukubaliane nalo. La pili, usije ukakaa pale. Yes. Wewe umekaa pale unaniangalia tu na kuniita interviews hapa kama vile umefanya leo.
Okay.
Okay.
Hapa katika headline hii ya Star, na nimeikuta hapa kwenyu, mimi sikuwa nimenunua, ni nyinyi mmenipatia.
Ndio.
Inasema 24 counties weak link. Sisi katika mpinzani kuna counties 24 ambazo hatujafikia.
Ndio.
Kwa hivyo jambo la kwanza, hata kabla ya kwanza kuongea mambo nani atakuwa anabeba bendera ya upinzani, sisi katika mpinzani lazima tutembee kwa hizi counties. Hili ndio jukumu letu kama Jubilee. We must be in all these counties.
Okay.
Talk to people, hakikisha uko na kura kule.
All right.
Kwa hivyo huu muungano wote ule ambao ungetaka kuzungumzia wa opposition utakuwa na nguvu kiasi ya nguvu ya kila chama.
Ndio. Swali lingine hapa mheshimiwa.
Kwa hivyo kama wewe sasa naona pale umeandika party yako inaandikwa believe.
Believe ndio.
Ya huyu ni kipara. Na hii sasa hizi party ni hapa tu.
Yes. Naam.
Na tunatengeneza ati muungano wa kitaifa tukasichide uchaguzi.
Naam. Ndio. Ndio.
25 counties hatujafikia. Tunawachezea Wakenya ama tuko serious?
So mheshimiwa, nikikupata vizuri mheshimiwa, yani kulingana na wewe unasema upinzani kama ni ukweli wanataka kuwa serious katika ile hali ya kushindana katika 2027 ni mpange mapema.
Na pia utembee, sio ugojee mimi ndio nitembee.
So,
La tatu, ndugu, usinikataze nitembee kwako.
Ukisema ati kwako umefunga na funguo. Hayo ni mambo ambayo yatamsaidia William peke yake kushinda.
Okay.
So ni kumaanisha kwamba
Kwa hivyo kama na nataka kusema, kwa hivyo kama mtu anaitwa kama Matiang'i, kwa sababu ndio presidential candidate kufikia hapa wa Jubilee, hatujapata mwingine. Usije ukasema wewe Matiang'i fanya kampeni yako Nyamira. Yaani Matiang'i aliacha kazi ya World Bank kuja kuwa president wa Nyamira ya four constituencies.
So
Anataka kuongea na Wakenya kila sehemu, na sisi ambao tuko kwa upinzani, usije ukasema kama vile Gachagua alikuwa anamwambia Matiang'i, hauwezi ukaingia mkoa wa kati ama sehemu ya Mount Kenya region bila kuongozwa na Gachagua. Na pia Matiang'i asije akasema usije Kisii bila kuongozwa na mimi.
Matiang'i.
Na vile Kalonzo asije seme Ukambani utaingia tu nikiweko. Hiyo mambo ni mambo ya one party rule ya KANU na haitatusaidia sisi kama upinzani. Na nakuona uko na bio sana ya maswali mingi, na hiyo ndio kazi yako.
ndio ni muda mheshimiwa,
Na mimi pia unajua mimi nakuja pole pole
Kuna mtu anauliza swali pale katika
muda unatupatia kisogo.
nataka kujibu hivi.
SMS. Mimi nataka kuingiza Wakenya kidogo kwenye hino mada. Wakenya wanauliza maswali mengi kweli.
Hebu niruhusu. Na jambo la kwanza, nyinyi mko mbele. I have been to many studios, sijaona hii mambo.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo hata mimi naweza anza kusubaa. Lakini kabla nisubae, kumbuka hivi.
Yeah. Naam.
Lazima tuangalie tena kwa nini William Ruto aliweza kutushinda 2022.
Okay.
Hakukaa kwa room kutengeneza opposition. Alitembea kwa Wakenya 24/7. Mwisho mwisho kule ndio alimuita Musalia, akamuita
Wetangula.
Wetangula, akamuita Kingi, kujeni tuungane. Lakini hawakuanza kukaa chini ati kuungana. Lazima vyama vitembee, na lazima utembee kila sehemu ya Kenya hii kama unataka kuwa rais wa Kenya hii. Usitembee pale ulizaliwa na mama yako na ukataze wengine watembee kule. Kama uko na hizo binu, sisi katika Jubilee we will go it alone. We are not going to be consigned to an opposition forever.
Okay, so ni kumaanisha kwamba tuamue kwa hivi sasa katika upinzani ni nani flag bearer, ama kila mtu atembee kivyake, tukuje tuamue baadaye.
Okay.
Napendelea hilo la mwisho,
La mwisho, kila mtu atembee kivyake,
Kila
kwa sababu Wakenya watakuwa wamekuona, wamekusikia, wanajua ni yapi unataka kufanya.
tuje tuamue baadaye.
Na wale Wakenya wenyewe watasaidia katika ule uamuzi. Msije mkaanza kufanya interview kama zile tulifanya Kalonzo Musyoka pale, na muona watu ambao Raila mwenyewe wamekuwa na Kalonzo miaka sijui miaka 20, na pale interview Raila anafanyia Kalonzo ni kumuuliza, ehe, umekuja interview ya kuwa deputy, ehe, wewe unaitwaje?
ndio.
What is your name? Na ni Kalonzo anauliza, ehe, umeoa? Ehe, uko na watoto wangapi? You know those kind of things.
Okay.
Yes. Is a mockery of democracy.
Cha mwisho kabisa mheshimiwa, party leader wako amesikika akisema mimi bado niko Azimio, na kwa hivi sasa kuna yanazungumziwa, maybe huenda mheshimiwa Raila Amolo Odinga akajitoa katika muungano wao na Kenya Kwanza. Hivi akijitoa, mnaweza kumkaribisha katika Jubilee na kufanya kazi pamoja?
Maswali mawili mazito. How I wish ulianza pale, kwa sababu hauwezi ukagojea mpaka mwisho mwisho ndio unauliza maswali mazito.
Okay.
Kuweka sahihi kwa coalition agreement, alafu kwenda kwa soko ya siasa na kuongea kwa Wakenya na kusema we are members of Azimio and we have come to ask for your vote. Hilo sio jambo la mzaha. Na kama wewe ni kiongozi ambao unajiheshimu, lazima uheshimu ile sahihi uliweka pale na yale ambao uliwaambia Wakenya. Na huwezi ukatoka tu kama umetoka kwa choo na ukaenda. Na hilo ndio rais wetu, our party leader alikuwa anazungumzia. We signed a coalition agreement ambayo inaitwa Azimio.
Ndio.
Kusema ya kwamba wewe umetoka na ukaenda kukojoa na hujarudi, hiyo sio jambo letu kurudi kule. Sisi tuko katika and we honor what we signed and what we told Kenyans. Wakati wa kutoka tutawaambia Wakenya tunautoka kwa sababu hili na hili na hili. Kwa hivyo sisi, na pia ujue hivi, sheria haikuruhusu kuwa katika two coalition agreements.
Sasa hivi mko Azimio bado. Okay.
Ni hatia. La tatu, ujue ile sahihi tuliweka coalition agreement, we have 32 members of parliament who are tied to it. Tukiitoka leo na 126 members of the county assembly. Tukiitoka leo lazima tufikirie uzito wake ama maana yake Itawadhuru na njia gani? Those who are holding positions ya minority leaders in the counties will lose it on account of Azimio. Kwa hivyo sio jambo tu la kusema ati tumetoka. Raila mwenyewe alitembea akaingia broad based, lakini kwa sababu ya ile sahihi hana uwezo wa kutoka hii Azimio leo hii.
Okay.
Yes.
Tumemalizia msikilizaji Gumzo 47 asubuhi ya leo na Secretary General Jeremiah Kioni.
Mapema namna gani? Uliniita ukamaliza mapema kabla sijamaliza. Ai, hata wewe jamaa.
Wana waibisha, imagine.
Is it so?
Yes.
I like your program.
Thank you so much.
Yes.